Juzi mimi nimeona watoto wadogo wallahi wakiimba nyimbo za hizi za kina hizi muhimu nyimbo hizi za Bongo Flava. Sawa? Mmemuuliza yule kijana, "We hizi usomeshwa?" Akanena a, lakini skuli huimbwa. Tena for your information, mpelekao vijana skuli. For your information, jamani ni Waislamu tuwe na ghera. Jana nimetumia klipu mimi, vijana wa kiume hukatisha kiuno. Kuna nyimbo watu huteza kisha husimama yao. Yani ule kijana kama don don don, kisha atakatisha kiuno, yani akipeleke kama juu, kama akipeleke kwa nyuma, kama akipeleke kwa mbele, aje tena mwanamume wa pili. Yani wanaume wanawake, zamani sisi tulipokuwa vijana tulikenda kutungia wanawake uteza kiuno. Siku hizi wanawake hutungia wanaume kukata kiuno. Tena hawatungii, ngawa wanawake si walikiteza kwa siri. Zamani wanawake walikiteza kwa siri, mwanamume akiwa yeye kuna kishuri mahala naye akatafuta nafasi ya kufanya nini? Kutungia, si ndio? Yani mwanamume aenda kumtungia mwanamke ufanya nini? Huteza nini? Kishuri. Yo wanaume afadhali wakekewa boma na wao wakawa wanawake hujepea. Yo wanaume ukiteza na ajabu sasa, huyu mwanamume akata kiuno kumwambia, mwana do bro, una kiuno laini, hata kutukana wewe untukana mimi. Sasa mbona ukikatisha? Do una kiuno laini we, hata wanawake hawakuingii. Atakwambia wewe boss, tuheshimiane, tuheshimiane yeye na wewe ukata kiuno. Sasa hatari, watoto wadogo wayaona haya ndani ya skuli, watajua ni moja katika mafundisho tutakiwa tufanye nini? Jamanini, mulioko kwenye ngazi za kiserikali, maskuli yanaorekodi watoto wakicheza viuno wapigwe marufuku. Basi sisi hatupeleki watoto wetu kwenda kufundishwa kucheza bwana.